Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kabla tujaanza darsa yetu, basi nataka kukumbusha kwamba dua ya Sayyid Istighfar tuwe tunajirakibisha kwa kusoma hii dua kila siku asubuhi na mchana na usiku, ili tupate thawabu zake kubwa. Dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita Sayyidul Istighfar, bwana wa madua, kwa yale yaliyokuwa ndani yake na fadhila zake ndani ya dua hii. Kwa hivyo tuwe tunaisoma asubuhi kwa usiku, alau mara mbili, mtu asikose. Katika sunna zake anaposujudu alete, katika kunuti ya rakaa moja ya witri baada Allahumma hadina anaweza kuleta wakati wote, anakumbuka. Isomeni sana dua hii, hasa ukisoma asubuhi inakuwa ndo dozi yako ya ghufran kwa mchana wote, na ukileta baada ya maghrib usiku kabla hujalala, iwe ndio ikusaidie katika kupata maghfira kwa Mwenyezi Mungu kwa usiku ule. Na mchana na usiku kama unavyoleta dua za sabahi na dua na za usiku, kwa sababu ya zile mchana wote ule zikusaidie katika kupata maghfira, katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu, katika kupata nini, mwongozo na mwelekezo, katika kupata himaya ya Mwenyezi Mungu, nusra ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Kwa hivyo dua hizi unazoziomba zina umuhimu wake, hatuzioni tu sisi, lakini dua zina uzito wake. Na kama tulivyosema asubuhi na usiku, kama unavyokula vidonge, kidonge cha asubuhi na kidonge cha usiku kikubebe mchana wote na ile usiku wote unapolala. Kwa hivyo mtu yuko baina khofu wa rajaa na kuomba maghfira na afu na i'tiraf na kukiri makosa yake. Haya yote haya ni katika dua ambazo zinasaidia, na kutaja mambo haya yanasaidia katika kujikurubisha kwa Mola wako. Na kama tulivyosema, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufahamisha kwamba katika sala zetu ile rak'atay alfajr khairu min ad-dunya ma fiha, rak'a mbili za asubuhi baada ya adhani ya subhi, kabla salati subhi unaleta rak'a mbili sunna. Hii kasema khairu min ad-dunya ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyokuwemo ndani ya dunia. Na akatufahamisha tusome qul ya ayuha kafirun na tusome qul Allahu rak'a pili, hata iwe ile sala ile qul ya ayuha kafirun yako unajiepusha na ushirikina, na qul Allahu yako unakiri tauhidullah, unakiri nini? Tauhid Allah, unakiri upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni peke yake, na hapa umeshajiepusha na ushirikina na umeshajisogeza na kukiri kwamba Allah ni mmoja peke yake. Hii ya asubuhi kadhalika, unapokuja kusali baada ya maghrib, sala yako maghrib unasali sunna pia. Ametufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tusome qul ya ayyuhal kafirun na qul Allah. Na mtu aliposali karibu yake na amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, akasoma qul ya ayyuhal kafirun lakum dinukum waliya din, akasema huwa tabarraa min ashirk, amejiepusha na shirki, uko mbali na ushirikina. Alipokuja akasoma qul Allah, akasema aqarra bi wahdaniyatillah, amekiri kwa nini? Kwamba yeye anaatarif, anakiri kwamba Allah yuko peke yake. Na hii ni ukamilifu. Humo katika ushirikina unamkiri kwamba Allah ni mmoja peke yake. Kadhalika dua hii pia kama tunasoma asubuhi na usiku inakusaidia kidonge chako cha asubuhi chote kile mpaka unaanza kuhitajia tena baada magharibi kwa ajili ya usiku. Kidonge kimoja asubuhi, kimoja usiku, Alau mara mbili mulete dua hii Sayyid Istighfar. Na mwenye kuisoma istighfar kila siku, jaala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu mjalia, min kulli hammin faraja, kila shida na matatizo yake anapata faraji, faraji inakuja. Wa min kulli dhiqin, na kila dhiki na shida na tabu pia kupata makhraja kutoka katika dhiki hii, dua hii. Fafihi, ndani yake dua hii kuna tauhid, tauhidullah. Ndani yake dua hii kuna i'tiraf bilubudiyya, unakiri kwamba wewe ni mja, ni mtumwa wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni dhalili mbele yake, na unakiri madhambi yako unayofanya Na kuomba arraja min Allah, unamwomba bilafwi walmaghfira. Kwa hivyo unachanganya mambo mengi dua hii, na mfumo wake kusoma inakuwa ni kama hivi. Huu mfumo wa Sayyidul Istighfar, wanaosoma kila siku waendelee nayo na wazidishe, na wasiosoma iwe ndio leo mwanzo aihifadhi, aandike kwenye karatasi, alafu asome asome mpaka aihifadhi. Dua inasema hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nasoma tena: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Huu ndio mfumo ambao uliokuwa ukamilifu uliopokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma hivi. Isome asubuhi na usiku, uitie katika adhkar zako za kila siku ili upate faida yake dua hii, na mwenye kusoma inshallah dakhala aljanna. Dua inasema hivi: Allahumma anta rabbi, ewe Mola, hakika wewe ndio Mola wangu na mlezi wangu. Allahumma anta rabbi, sifatu uluhiyya wa rububiyya za Mwenyezi Mungu. Allahumma, ewe Mola uliokuwa uliokamilika, wewe Mungu, anta rabbi, wewe ndio Mola wangu na mlezi wangu, mwenye kutegemea kila kitu kwako. Na mimi ikiwa ni hivyo, la ilaha illa anta, hakuna yeyote anastahiki kuabudiwa na kutegemewa kwa jambo lolote ila wewe tu. Ndio la ilaha illa Allah, ndani yake iko la ilaha illa Allah. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Asia la ilaha illa anta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, hakuna anastahili kuabudiwa kwa haki ila wewe. Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, kwa hivyo mimi ni mtumwa wako, wa ana ala ahdika, na nipo kutekeleza ahdi yako ulioniamrisha, nisali, nifunge, nifanye mema, niwache mabaya yote, au sio? Niko katika ahdi yako ulionikalifisha, wa wa'dika, na ile wa'di, ahadi pia, wa'd na ahdi takriban mutaqariba katika maana, na wa'di wangu kwamba nitatekeleza, nifanye mastata'tu, kwa kadri ninavyoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mja ila kwa uwezo wake tu. Wa wa'adtuka mastata'tu, kadri ninavyoweza kufanya. A'udhu bika, najikinga kwako. A'udhu bika min sharri ma sana'ta au min sharri ma sana'tu, najikinga kwako na shari, kila shari ambayo niliyoifanya mimi, yani nataka au ikiwa maana a'udhu bika min sharri ma sana'ta, najikinga kwako na kila shari iliyoyumba kuleta majini na mashetani na ibilisi na mengineyo na mengineyo. Kwa hivyo najikinga kwako, niepushe nayo. Ikiwa inaleta maana hii, wallahu aalam, mpaka sasa hivi sijajua hal kusudio min shari ma sana'ta au min shari ma sana'tu. Wengi wanasema a'udhu bika min sharri ma sana'tu, najikinga kwako na kila shari niliyoifanya mimi. Sanaa yani kufanya kitu, kwa sababu nilifanya mimi. Ikiwa hivi kwa hivi maana, labda tuiulize zaidi kupata kujua maana. Najikinga kwako na kila shari niliyoifanya, au najikinga kwako na kila shari uliyoiumba, lakini aghlabu dhanni ma sana'tu ana, nafikiri itakuwa ni maana hiyo. Najikinga kwako na kila shari niliyoifanya mimi. Abuu laka bini'matika alayya, nakiri kwako wewe, nadhihirisha kauli hii kwako wewe Mola kwamba wewe neema zako nyingi juu yangu. Nakiri, nadhihirisha na kukubali neema zako juu yangu mimi, kwamba wewe ndio sahibu neema zote hizi ambazo ulinifadhilisha mimi. Abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi, pia nakiri na kudhihirisha na kusema kwamba nini, mimi mwingi wa madhambi.
Abu bidhambi, nakubali nimefanya dhambi, fa basi faghfirli, hapo hapo nataka fa hapo hapo faghfirli, nighufirie dhambi zangu, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba, kwa hakika kwamba hakuna mwenye kughufiri dhambi, mwenye kusamehe madhambi ya watu ila anta, isipokuwa wewe tu. Kwa hivyo hii dua inshallah tuihifadhi, tuiandike ili tuwe tunaitumia katika nyakati za kuomba dua, za sala, za ibada, au wakati wote unapokumbuka. Na ukishahifadhi tena nyepesi, inatoka tu mdomoni, na ukishaizoea huwezi kuiacha na siku moja kabisa, kwa sababu ni dua nzuri sana. Haijawa sayyidul istighfar ila yale maana yaliyobeba hii dua, eh? Dua imebeba maana nyingi, maana kubwa sana. Hadha wallahu alam.